Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sisi halijaisha. Mbona sisi tulizungumzia kwamba litaendelea miaka na miaka kupambania hizi katiba na haki za watu za michezo, sio tu kitaifa, mpaka mikoani. Tulishasema hiyo. Sasa ni ule uelewa tu, alafu watu wengine kutuingiza kwenye mtego Karia Karia. No, we don't talk of Karia. Sisi we talk of the constitution of TFF and the regulation. Baada ndio mtu unamuumbua wakati huo amepongezwa na viongozi wa CAF na FIFA. Baadaye wanashangaa viongozi wa CAF na FIFA, huu uchaguzi wenyewe umebatilishwa. Na nilikuambia na naendelea kusisitiza, masuala ya uchaguzi huwa yaingiliwi na FIFA. Masuala ya uchaguzi yanaongozwa na sheria za nchi, municipal laws, ambazo haziwezi kugusa moja kwa moja mpira. Umeelewa? Ni administrative. Ingawa tumekuwa tukipotoshwa potoshwa na hao wakubwa huko, wengine ndio viongozi wa uchaguzi, tunaambia hapana. Kwa mfano sisi sasa hivi tunapambana na kitu kinaitwa discrimination, ubaguzi katika utawala wa mpira, na ubaguzi unapingwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Ibara zote zinasema kusio na ubaguzi. So we are very, tupo vizuri. We are in the right cause. Mwandike, tupo in the right cause.
Ndio.
Unaweza ukachelewa, lakini baadaye haki inatendeka.
Kwa hiyo unaweza kuzungumza kwamba
Na nikwambie kitu.
ndio.
Hiyo tunaanza kwenye lowest ladder of the court. Kama unaanzia mahakama ya hakimu mkazi au ukaanzia mahakama kuu, unaenda mpaka mahakama ya rufaa.
Sawa.
Umenipata?
Nimekupata vizuri sana.
Ndio ninachoeleza mimi. Yaani kuna watu hapa walitumia akili mpaka wakapanga mambo ya uchaguzi wakati wa CHAN, walikuwa na akili yao nzuri tu kwamba CHAN itafunika na Taifa Stars inavyoendelea kushinda ndio hata kiongozi anaonekana bwana yule mzuri mzuri. Sisi tutaendelea with our cause. Tunajua. Kwanza hizo kesi tunazofungua au kesi ambazo tunaweza tukafungua kabla au baadaye, tunaita public interest cases zinazogusa jamii. Sasa hapa zinagusa jamii wapi? Kwenye sports, kwenye rights za sports, the right to play, zinagusa huko kote. Umenielewa hiyo? Mpaka uongozi wa mambo ya michezo unagusa. Sasa hivi nataka sasa hivi tugumu vijana kuanzia hata mashuleni wapi waongoze michezo. Sasa kama utabana hizo fursa, tutakuwa na viongozi wazuri wa baadaye? Tutakosa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba swala la kubaki siku ngapi sio issue. Sisi tunaangalia mtu ataingizwa pale kihalali au sio kihalali. Mchakato mzima tena inatusaidia kutengeneza hayo matukio na yawe ushahidi tunakoenda huko.
Ndio. Okay.
Kama leo tumepata ushahidi, imetoka listi ya wagombea, tukasema thank you very much. Kumbe tukitengeneza kesi tutaweka, tuambie jaji, hebu fanya maamuzi haraka, tayari na wagombea wameshatokea. Umenielewa hiyo?
Ndio.
Ni jana au juzi nimeona taarifa za wakili msomi mmoja anaitwa Cletus Nziku akinukuliwa kwamba ameshafungua kesi mahakamani. Sasa ile taarifa ikazungumzia mawakili watano na wengi imewachanganya kwa sababu mawakili watano ambao mpaka sasa hivi ni maarufu ni wale ambao wanaongozwa na mimi wakili msomi ALLOYCE Komba na mawakili wengine ambao tumekuwa tukiwasema mara nyingi. Sisi wale ambao wanaongozwa na wakili msomi ALLOYCE Komba kutoka Haki Kwanza Advocates bado hatujafungua kesi. Na hata kama leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025 tumeona tayari listi ya mwisho ya watu ambao watapigiwa kura, na Wallace Karia yupo peke yake na wajumbe wake wengine ambao wanaomba kamati za utendaji, na wengi ni wale wale tunaowafahamu, wengi ni wale ambao tumewahi kusema vile vile hawapo kikatiba kwenye hizo wanazoita kanda zao, kanda 1, 2, 3, 4, sio 5, almost ni maswaiba wake wale wale. Sasa sisi hatujapeleka kesi kwa wale mawakili watano maarufu watu wanaoita wazee wa makoti.
Ile taarifa iliyotoka, yawezekana nao wapo watano au wana wateja wake wengine, wakili msomi Cletus Nziku, lakini sio sisi, sio lile kundi la ALLOYCE KOMBA, sio kundi la Dennis Tumaini, Juma Nasoro Dovutwa, Deusdedit Luteja na Jeremia Mtobesya, sio hilo kundi. Na siwezi kusema lote sasa hivi sisi tunaendelea na mipango gani kuhusiana na issue, kwa sababu kama nilivyosema, unaweza kufungua kesi sasa hivi na kupambana kuzuia uchaguzi. Unaweza kufungua kesi baada ya uchaguzi ukaomba uchaguzi ubatilishwe. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufungua kesi ya namna. Halafu kesi zenyewe hazifanani, hatujui wenzetu wametumia njia gani. Kuna njia nyingi za kufungua hizi kesi za namna hiyo. Kwa hiyo tofauti kabisa pengine na kesi ambayo sisi tunaweza tukafungua sasa au baadaye, haina tofauti. Yani kuna tofauti, sio kwamba haina tofauti, kuna tofauti. Lingine, wadau wengi wanajiuliza, ikishafunguliwa kesi moja inaweza ikafunguliwa kesi nyingine? Nasema mahakama inapokea kesi yoyote, zinaweza kufika hata 100. Yaani mtu anaweza akashtakiwa hata na kesi 1000, ila mahakama baadaye inaangalia zinazoweza kufanana kwenye nafuu, tunaita reliefs, au zikafanana kila kitu, zinakusanya pamoja, zinakuwa consolidated. Mnaambia jamani, kesi hizi 5, 6 au 10 zinafanana, tunaomba tuzikusanye pamoja, halafu mawakili wote mzi argue au mzitetee kwa pamoja. Kama hazifanani, hata kama kesi 100, huyu aliyeshtakiwa atazunguka kwenye hizo kesi zote, iwe Dar es Salaam, mikoani, kwa sababu kuna watu wanaweza kufungua kesi Mahakama Kuu ya Mtwara, Mahakama Kuu Dodoma, Mwanza. Hata sisi hapa tumekaa tunafikiria tukifungua kesi lazima iwe Dar es Salaam, inaweza kuwa sehemu yoyote. Kwa hiyo wale watano sio sisi wale ambao tulikuwa tunafahamika kwa muda mrefu na ambao tumenyamaza kidogo tukiendelea na taratibu zetu zingine za kisheria. Hao ni wengine, lakini mimi nafurahi kwamba zinaelekeza kwenye malengo yale yale. Hii kesi ya wakili msomi Cletus Nziku inaelekeza kwenye malengo yale yale. Hatujajua tu kwamba yeye madai yake zaidi ni nini, lakini tumesikia vile vile ana maombi ya kuzuia uchaguzi usifanyike, na uchaguzi bado siku 6 7, lolote linaweza likatokea hapo. Lolote lile, mtu anaweza akafungua kesi akaweka na hati za dharura ikapangiwa, majaji wakasikiliza hata siku moja kabla. Kwa hiyo mambo haya yapo kisheria, ila nasisitiza haizuii kufungua kesi whether iwe dhidi ya TFF au dhidi ya serikali au vyovyote vile, au dhidi ya mgombea mwenyewe binafsi, na sio Karia tu. Pale imetolewa sasa hivi list ya wagombea wengi. Kuna watu wanaweza wakafungua kuzuia baadhi ya wagombea wasigombee, lakini sisi mtazamo wetu, kama unakumbuka, tunaangalia katiba ya TFF na kanuni ambazo sasa ndio zinatumika kwenye mchakato.
Okay.
Na kama kawaida sisi mapambano yetu yapo BMT na msajili na automatically mwanasheria mkuu wa serikali lazima tutamuingiza kama ikitokea tumeamua kufanya hivyo, na TFF lazima tuwaingize. Kwa hiyo kwa ufupi naomba nifanye tu ufafanuzi kwa niaba ya wenzangu, hata kama wenzangu sikuwasiliana nao, lakini naomba tu nifanye ufafanuzi kwa sababu wengi wanajiuliza. Na lingine ni hilo, kama kungekuwa na mwamko mkubwa wa wadau tungefungua kesi nyingi tu. Lakini mwamko haupo. Sasa hivi CHAN kama vile vile inafunika na TFF walikuwa very smart kupanga mambo ya uchaguzi wakati wa CHAN, na kadiri Taifa Stars eti inavyoshinda ndio kwa aliyekuwa shetani anaonekana malaika. Yaani kiongozi alikuwa anaonekana kama shetani, kwa kuwa Taifa Stars inashinda anaonekana malaika. No please, tutaendelea kupambana. Thank you very much.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.